Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali kwa namna ambayo Bwana ananijalia. Na leo namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare neno la Mungu na kuendelea na series yetu ya Mjue Sana Mungu ambayo leo tunaenda kuingia sehemu ya 8. Lakini kabla sijaendelea, ninakuomba sana kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zinapokuja. Na ukiweza weka kile kikengele ili uwe unapata alert. Share, like, comment. Mungu akubariki sana sana sana. Na kama kutakuwa na kitu chochote ambacho nimekiacha katika discussion ya leo, ninaomba uweke hapo chini na Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kuangalia sehemu yetu ya 8 na tunaenda kuangalia ni nini mapenzi ya Mungu ili tuweze kumjua sana. Mungu akubariki, naomba ukae mpaka mwisho. Amen. Basi karibuni sana katika sehemu yetu ya 8 ya series yetu ya Mjue Sana Mungu, na leo tunaenda kuangalia kitu muhimu sana, na nacho ni mapenzi ya Mungu. Kiukweli, kama hujajua mapenzi ya mtu yoyote ambaye uko naye katika mahusiano ya aina yoyote, hujamjua huyo mtu, kwa sababu utakachokuja kukifanya usipojua mapenzi yake, utafanya vitu ambavyo unadhani unamfurahisha, kumbe unamuudhi. Au utafanya vitu ambavyo unadhani hivi vitamuudhi, kumbe vinamfurahisha. Yaani unakuwa unaenda bila kujua. Na mara nyingine inaweza ikaleta hata mahusiano yakaisha. Kwa hiyo, kwa vile sisi tumeamua kutaka kumjua huyu Mungu na tunataka kumjua ili tuweze kupata amani na mema kutufuata, lakini vile vile tunataka kumjua ili tumfurahishe. Basi leo tunaenda kuangalia haya mapenzi ya Mungu ni nini. Sasa mapenzi ya Mungu yamegawanyika katika sehemu nyingi. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo tunaweza tukasema ni general, yani ni kwa watu wote, ili mradi wewe ni mlimwengu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Nalo moja kubwa, mtu yoyote asipotee, bali kila mmoja afikie uzima wa milele. Hilo ndio penzi kubwa la Mungu kwa kila mmoja wetu, haijalishi wewe ni nani, ili mradi umeumbwa na Mungu. Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali hutuvumilia, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo Mungu mapenzi yake ni mimi na wewe tuweze kufikiria hiyo toba, tutubu ili tusipotee. Na ndio maana katika Yohana 3:16 neno la Mungu linatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili, umeona mahali penye ili ndio mapenzi hayo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo yale mapenzi ya Mungu ni kwa ulimwengu wote, ili kila mmoja wetu asipotee. Sasa Mungu atalifanikisha vipi hili? Kwenye mapenzi yake akamtoa Yesu. Alipomtoa Yesu katika Tito 2:11 inatuambia, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yesu ndio neema yenyewe. Kwa hiyo alipokuja ili sisi, mimi na wewe, tusipotee. Lakini vile vile hata leo hivi mimi na wewe tunavyozungumza, Bwana Yesu anasema katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu yote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Kwa hiyo Bwana Yesu katika kutimiza mapenzi ya Mungu anaendelea kukaa malangoni mwa mioyoni mwetu, malangoni akigonga gong gong gong, kama hivi leo ninapoleta hili neno. Hili neno ni hodi. Mungu anapiga hodi katika malango ya moyo wako. Anasema ukifungua, ukimruhusu ataingia, na yeye atakula pamoja na wewe, na wewe pamoja na yeye. Kwa hiyo kwako wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu, umeona ni unatakiwa sasa usiufanye moyo wako mgumu. Hodi inavyogongwa, fungua huo mlango, Bwana Yesu aingie, ili na wewe uweze kupata amani na mema yapate Kujilia upate kupokea uzima wa milele. Sasa nimesema kuna mapenzi yale ya general, na hilo general ni kwamba mtu yote asipotee, ndio kama tuseme kama ndio stage iko hapa, afu huku chini yake kuna mapenzi mengine madogo madogo ambayo lakini ukiangalia yamebebwa na hii mapenzi makubwa. Umeona? Kwa mfano Bwana Yesu, Mungu anataka tuwe watakatifu. Kwa nini Mungu anataka tuwe watakatifu? Anataka tuwe watakatifu ili tusije tukapotea, kwa sababu amesema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Umeona? Kwa hiyo sisi tutakapokuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, basi tunakuwa tunayafanya mapenzi ya Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Tesalonike 4:3-5 anasema maana haya ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu. Kwa sisi tunapotakaswa, Mungu anapendezwa. Tunamfurahisha Mungu, tunakuwa tumefanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema sasa, ili sisi tufanikiwe kuwa watakatifu, tutakiwa tufanye nini? Kwenye hiyo hiyo anasema mwepukane na uasherati. Uasherati ni mfano tu wa vitu ambavyo tunaweza kujiepusha navyo. Kwa ufupi ni dhambi zote. Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kumbe tunapotenda dhambi tunakuwa hatumjui Mungu, hatujui Mungu ni mtakatifu. Ndio maana nimesema ni muhimu kujua mapenzi yake. Kumbe mapenzi ya Mungu tufanane na yeye, kwa sababu hata alivyotuumba mwanzoni tulikuwa tumefanana naye kabisa, tulikuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mapenzi mengine ya Mungu ambayo ni hayo nasema ni bado katika kategori ya general, ni kwamba tumshukuru Mungu katika kila hali. Waraka wa kwanza wa Tesalonike 5:18 inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mapenzi ya Mungu sio kwetu sisi kulalamika. Mapenzi ya Mungu sio kwetu sisi kusononeka. Anasema tushukuru katika kila jambo. Kweli kuna mambo magumu, mnakubali kabisa kushukuru inakuwa ngumu, lakini unapochukua hatua ya kushukuru katika hali, inaonyesha jinsi gani wewe unavyomjua Mungu, jinsi gani unavyomtegemea Mungu, jinsi gani unavyojua kwamba haya yaliyonipata sio yamenipata kwa bahati mbaya. Mungu yuko in charge, in control. Mimi let me rest in peace in his embrace. Kwa hiyo wapendwa, tuyajue mapenzi ya Mungu kwetu. Umeona? Na katika hiyo Mungu bado anayo mapenzi mengine kwa kila mmoja wetu. Na haya mapenzi kama nilivyosema ni general. Kwa hiyo nikisema general, ina maana haya mapenzi yanaweza kuwa ni kwa mtu binafsi, familia, taifa, lakini hayo ndio mapenzi ya Mungu. Taifa lisipotee, watu wasipotee, kwa sababu haya ni general tumesema. Kwa hiyo mtu asipotee, watu wasipotee, familia isipotee, mtu binafsi asipotee, taifa lisipotee, kizazi kisipotee. Mapenzi mengine ya Mungu yanapatikana katika Wakolosai 1:9-10. Nasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Umeona? So mapenzi ya Mungu sisi tujazwe hekima yote, pasiwe hata na kihekima ambacho hatuna, na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu. Kumbe kuna wajibu ambao tunatakiwa tuenende kama individuals, kama familia, kama taifa, kama kizazi. Kuna mwenendo Mungu anao expect, lakini hatuwezi kwenda huo kabla hatujajazwa hayo maarifa. Kwa Bwana mkimpendeza kabisa, Mungu anataka mimi binafsi nimpendeze Mungu, taifa limpendeze Mungu, familia impendeze Mungu, kizazi kimpendeze Mungu. Lakini sio hapo tu, tukizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa Mungu hakusimama tu hapo, anataka tuzae matunda yanayoonekana kwa kila kazi njema. Kila kazi njema tunayoifanya izae matunda na tuzidi, yani tusifike mahali tukasema I know it all. No, maarifa yanatakiwa yazidi katika kumjua Mungu. Sasa hayo ni baadhi tu ya nani ya general ambayo, lakini tukiangalia sana ili tuweze kuyafikia haya yote Mungu anataka tumtii, Mungu anataka tufundishwe na yeye. Hayo ni mapenzi yake, kwamba tumsikilize, tumtii, tufanye mapenzi yake, tuenende katika kweli. Ni mengine sasa, ninaomba wewe uweke hapo comment yako, ni kitu gani ambacho unadhani Mungu au umesoma kwenye neno ambalo Mungu anataka tufanye. Sasa kuna mapenzi nimesema ya kanisa. Kanisa nalo Mungu ana mapenzi yake kwa kanisa, na kanisa ni mimi na wewe ambao tumeokoka. Waefeso 1:22 mpaka 23 anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, chini ya Yesu, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Umeona? Kwa mapenzi ya Mungu ni kwamba kanisa liishi au liwe juu ya vitu vyote. Hii ina maana gani? Kanisa tunatakiwa tuwe mahali ambapo watu ambao wanakuja kukimbilia kanisani wanapata amani, furaha, ushindi, wokovu, kila kitu, kwa sababu kanisa liko juu ya hivyo vitu na sio kanisa kuwa chini. Sasa tunayajuaje mapenzi ya Mungu? Na hii ni kwa kila category, whether ni ulimwengu, whether ni general, whether ni kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa taifa, kwa kizazi. Tunajua mapenzi ya Mungu kwa kupitia neno lake. Unaposoma neno la Mungu, unajua kuna vitu vingine vinaweza vikakugusa hivi, na mimi nikasoma wala hakinigusi. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Mapenzi ya Mungu kwake, yani Mungu ndivyo anavyofanya kazi, anazungumza na sisi kupitia neno. Kwa hiyo I encourage you, kama unataka kujua mapenzi ya Mungu, jikite sana katika kulisoma neno la Mungu. Tunajua mapenzi ya Mungu katika kuomba. Tunapoomba, tunapoenda mbele za Mungu, tunapomsikiliza Mungu, Mungu anaachilia mapenzi yake kwetu binafsi, kwa familia zetu, kwa taifa. Unakuta saa ingine umeenda kuomba, wao kujua kwamba utaenda kuombea kanisa au utaenda kuombea familia fulani au utaenda kuombea kitu fulani. Mungu anakuwekea uombe hiyo, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwenye mtu, taifa, kanisa, familia na mambo mbalimbali. Tunajua mapenzi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia, Bwana Yesu alisema huyo Roho atakapokuja atawajulisha, Atawajulisha mapenzi yangu, atawajulisha kuhusu mimi, hataongea habari zake, ataongea habari za Yesu. Sasa habari za Yesu si ndio mapenzi ya Yesu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni lazima, wapendwa, tumtegemee, tumsikilize, tumtii Roho Mtakatifu ambaye kazi yake mojawapo ni kutusaidia katika kuyajua na kuyatenda mapenzi ya Mungu kupitia ishara mbalimbali. Tunaweza tukajua mapenzi ya Mungu. Ishara nyingi zipo. Kwa mfano kama sasa hivi tunaona hata ukiangalia jinsi ambavyo dunia na mambo yanavyoenda, hapo unajua hapo mapenzi ya Mungu hapa sasa hivi ni kurudi kwa Bwana Yesu. Mungu sasa hivi wakati wote anaweza akamtuma Bwana wetu Yesu Kristo aje kulichukua kanisa lake. Je, utakuwepo wakati Bwana Yesu atakapokuja? Je, upo tayari? Na hili swali sio kwamba nakuuliza wewe tu, kwa sababu hata mimi natakiwa nijiulize, natakiwa nikae mkao wa kuwa tayari. Kwa hiyo kwa leo hayo ni mambo machache ambayo Mungu amenijalia kushare na wewe kuhusu mapenzi ya Mungu. Naamini na wewe Mungu amezungumza na wewe kwa namna tofauti. Basi naomba basi ushare ili mimi na mimi nijifunze kutoka kwako, na watu wengine ambao wanasoma comment. Wapo watu ambao tunasoma comment, kama mimi napenda sana kusoma comment. Uweke hapo, je, mapenzi ya Mungu ni nini? Hata ukaweka yale ya general. Si motivate mtu yoyote kuweka mapenzi ya Mungu kwake yeye binafsi, kwa sababu mara nyingi mimi naamini mapenzi ya Mungu kwa mtu binafsi huwa inakuaga between me and God, Mimi ndo najua Mungu anataka mimi nifanye nini. Mungu unaweza ukaniona nikawa nakifanya hicho kitu, lakini I may not be very specific or very open kwa kitu gani Mungu anataka mimi nifanye. Basi wapendwa, ninaomba kama bado hujasubscribe, ninaomba usubscribe, ninaomba ushare, ninaomba ulike, naomba ucomment. Mungu akipenda, ninaenda kuanza series nyingine mpya. Karibuni, karibu sana. Nitaanza series mpya kama ni wiki ijayo au ile wiki nyingine. Naomba kibali kutoka kwa Mungu. Naomba maombi yako, na mimi namuomba Mungu sana, mimi na wewe wote tuweze kumjua Mungu sana, na Mungu akubariki sana.